Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na biulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Baada ya ufunguzi wa darsa jana, nilipitikiwa kibinadamu. Maneno haya nilistahiki niyaseme leo na sikustahili kuyasema. Nilistahiki niyaseme jana na nilistahili nisiyaseme leo. Ni Kiswahili. Nilistahiki niyaseme jana, sikustahili kuyasema leo. Ni kutoa shukrani zangu za dhati kwa wanadarsa wote kwa ujumla wenu kwa mchango ambao mmenichangia, ambao umeniwezesha kufanya baadhi ya mambo kuwa mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipeni kila la kheri na ajalie somo yenu iwe ni makabuli. Tumepokea. Tunaendelea na somo letu la asiyam, funga. Tupo katika kipengele cha jinsi gani utaukaribisha mwezi wa Ramadhani, na tukasema kukaribisha mwezi wa Ramadhani, kupokea mwezi wa Ramadhani ni mambo matano: kutengeneza nyoyo, toba sahihi inayokubalika kisheria, maazimio sahihi, kuchunga wakati inavyotakiwa na pia kusaidiana. Lakini naona hilo la tano litatupita, muda utatuishia. Kesho tukiwekana salama tunafunga darasa. Jana tumesoma matunda ya nyakati, thamani ya wakati. Tukaona thamani ya wakati aina ngapi?
10.
Aina 10. Leo tunasoma kutoichezea Ramadhani. Bado tuko hapo kwenye wakati, kuto kuichezea Ramadhani. Karatasi ya kwanza tutakaza nayo ile imeandikwa faida tu, faida tu, juu kabisa kulia kwa wino mweusi. Tumpaone inatoa kitabu gani? Inatoa kwenye kitabu Almawaidu Rahmaniyati, Almawaidu Rahmaniyatu fi Fawaid Ramadhaniyati, Almawaidu Rahmaniya fi Fawaid Ramadhaniya. Tulitaja kule katika kitabu ambacho tulitaja mwanzo kabisa. Sijui kama imebaki kwa sababu saa kama imeisha basi. Qala Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anafahamika sana huyo. Anasema qala Ibn Abbas radhiallahu anhuma, alisema Ibn Abbas radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee na babake, liunasi, alisema kuambia watu. Na hapo unaweza kusema alisema kuambia majitu, Alisema Ibn Abbas kuambia watu au majitu, raahum fi Ramadhana, aliwawaona katika mwezi wa Ramadhani. Raahum fi Ramadhana, aliwaona Ibn Abbas watu katika mwezi wa Ramadhani, yajlisuna, wanakaa vijiweni, yajlisuna, wanakaa watu hao vijiweni, baada la asri, baada ya sala la asiri, au baada la asri, baada ya kuingia muda la asri. Wayatakallamuna, na wanakuwa wamekaa, kazi yao ni nini? Zungumza tu, ni watafungwa, ni watafungwa, ni wafungi, ni wafungi leo. Na hii imetokea hata sisi. Wayatakallamuna, wanazungumza, fil aswaqi, masokoni, fil aswaqi, katika kahawa, maal ijtimai, wakiwa kundi kubwa, maal ijtimai, wakiwa kundi. Ndio tutakavyokuwa leo, na tumekuwa hivyo tokea asubuhi, na kuna wengine wamekuwa hivyo tokea jana. Nimeeleweka? Simba na Yanga wanacheza lini? Wanacheza wote? Ah, basi ndio ilikuwa zogo, na tunafanya leo zogo ndani ya mwezi wa tunauchunga wakati au tunauchezea? Ibn Abbas akawauliza radhiallahu anhu, alam yakun, hivi haikuwezekana kuwa, alam yakun, hivi haikuwezekana kuwa farqu, kuna tofauti. Alam yakun, haikuwezekana kuwa farqun, kuna tofauti baina saumikum wa fitrikum, kati ya siku zenu za kufunga na kati za siku za kula. Haiwezekani kuwa kuna tofauti. Hatutofautishi Simba na Yanga ndani ya Ramadhani na Simba na Yanga ndani ya ndio. Kwa hiyo sisi tumeambiwa ni Ibn Abbas, haiwezekani, alam yakun, ili haikuwezekana farqun, kupatikana tofauti baina saumikum wa fitrikum, kati ya siku zenu za kufunga na kati ya siku zenu za kula mchana. Hivi kwa nini hamheshimu Ramadhani nyinyi? Akasema fawajibun, nini? Jambo la lazima, jambo la msingi. Fawajibun, jambo la msingi na jambo, huyu anayesema ni sahaba eh? Fawajibun, jambo la msingi, jambo la lazima, jambo lenye faida, an yatamayaza saumukum an fitrikum, an yatamayaza, ipambanuke na kutofautiana, an yatamayaza, ipambanuke na itofautiane, saumukum, siku za Ramadhani, an fitrikum, na siku zingine zisizokuwa za kufunga. Fawajibu, ni lazima, eleweni hivyo, ni kitu cha msingi. Ayatamayaza, itofautiane, ipambanuke, saumukum, siku zenu za kufunga za Ramadhani, kwa sababu aliwaona watu katika mwezi gani? Aliwaona Ramadhani. Kwa ipambanuke saumukum, siku zenu mnazofunga, An fitrikum, ziwe tofauti na siku zenu za kula mchana. Haya, wale watoto wa mzee wamesikia bwana. Nimeeleweka? Hapa anasema ukihitaji zaidi Alfawaid Shatibiya, utafute kitabu kinaitwa Fawaid Shatibiya juzu la pili ukurasa huo, utayapata maneno mengine zaidi ya haya. Imetugusa au haijatugusa hii? Ni juzi nilikwenda mjini kule, watu wamebishana tokea juzi, na katika hao ni Waislamu wakacheza kamari mchana wa mwezi wa Ramadhani. Weka pesa, weka pesa, weka pesa, 10,000 kamari, na umefunga. Huyo atakuwa akafunga somo gani? Ficha, kwa sababu hukuacha mukhalafati, hukuacha yaliyokatazwa na sheria. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu rijsun. Shetani kafungwa kule, lakini wewe unacheza mchezo wake huko. Kafungwa yuko selo, wewe unacheza mchezo wa shetani. Basi wewe utakuwa ni shetani zaidi minal jinnati. Nas. Kichwa cha habari cha somo la leo kinasema
Kutoichezea Ramadhani.
kutoichezea Ramadhani. Kwa hiyo hiyo walikuwa hawapo wale, wanakuja wale, hajatofautiana, nafanya mchezo ndani ya Ramadhani. Haya, karatasi nyingine inatoka kwenye kitabu Sharhu Sudur, Sharhu Sadur, Sharhu Sadur. Khusranu al-asi fi Ramadhani, khasara ya mtu anayeasi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Waqala al-alama Ibn al-Jawzi, kitabu hicho tukieleza katika vitabu vyetu tutakavyotumia kule mwanzo. Amesema mjuzi huyo Ibn Jauzi anasema ruya ni nabii sallallahu alaihi wasallam, imepokelewa hadithi kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kwa hakika yeye mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, sami'tu Jibrila, nilimsikia Jibril. Sami'tu Jibrila, nilimsikia Jibrilu. Yaqulu, anasema sami'tu Allah azza wa jalla, nimemsikia Mwenyezi Mungu mwenye nguvu za kushinda na utukufu. Sami'tu Allah azza wa jalla, nimemsikia Mwenyezi Mungu mtukufu mwenye nguvu za kushinda na mtukufu. Yaqulu, Mwenyezi Mungu anasema. Lakini ni hadithi al-Qudusi hiyo, hadithi al-Qudusi anasema yuta bishabin, ataletwa kijana. Yuta bishabin, ataletwa kijana, ndio sisi sasa. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Bakian, hali ya kuwa anafanyaje? Analia. Bakian, hali ya kuwa analia kilio kizito.
Hazinan, amefanyaje? Amehuzunika sana, analia na huzuni imemjaa. Ataletwa hali ya kuwa analia na huzuni imemjaa. Wal malaikatu, na hali ya kuwa malaika. Wal malaikatu, na hali ya kuwa malaika. Tasuquhu, wanambonda. Tasuquhu, wanambonda. Bimaqami'i min hadidi, kwa nyundo za chuma. Yasuquhu, wanambonda. Bimaqami'i min hadidi, weka kisra pale, soma kamia. Kwa nyundo za chuma. Wa minnari, na zimetoka motoni. Wa minnari, na zimetoka motoni. Sio kwa fundi chuma huu wa duniani, zimetoka motoni hizo. Pigwa pigwa. Wa huwa yaqulu, na hali ya kuwa yeye anasema. Wa huwa yaqulu, anasema, anasemaje? Alamani, jamani, amani, jamani, niacheni, niacheni. Akiwa analia atakuwa anasema hivyo, alamani, alamani, jamani, amani, naomba amani, niacheni mnipumzishe. Ataomba amani mara ngapi?
Mara 1000, miaka 1000.
Miaka 1000. Kwa hiyo maana miaka 1000 atakuwa anabondwa wanaye. Fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, siku moja ya kule ni sawa sana miaka 50,000 yako. Wala amana lahu, na hakuna nini? Hakuna amani kabisa. Hawamwachii, hawampumzishi, kipondo juu ya kipondo. Thumma yusaqu, kisha ataingizwa motoni, kisha ataingizwa motoni. Na unaweza ukasema kisha atapelekwa sehemu ya kuulizwa, ni sawa. Thumma yusaqu, kisha atapelekwa mahala pa kuulizwa. Fayuqafu baina yaday llah, fayuqafu, atasimamishwa baina yaday llah, mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu Taala mtukufu. Atasimamishwa mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Fayamura Allah, fayamura Allah, naweza kuisoma hivyo au fayamuru Allah malaikata, atawaamrisha Mwenyezi Mungu malaika. Akishasimamishwa kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu atakuwa hana la kujitetea. Fayamuru Allahu au fayamuru Allah, atawaamrisha Mwenyezi Mungu malaika la adhabi, malaika wa adhabu. Atawaamrisha malaika wa adhabu hawa, itaonekana hana cha kujitetea. Atawaamrisha Mwenyezi Mungu malaika la adhabi, malaika wa adhabi, an Antusahibahu ala wajihi, wamburuze kifudifudi. Antusahibahu, wamburuze au wamburute, ni vyovyote vile. Ala wajihi, uso, kwa uso wake. Kuburutwa kwa uso ni kifudifudi, Maana sitakuwa ni hivi, ni kifudifudi hiyo. Ila nari, kumpeleka motoni. Huko alikuwa anapigwa tu kutoka kwenye kisimamo pale, anabondwa tu, anapelekwa, anabondwa, anabondwa. Ile kupigwa kwake ile itakuwa ni sawa sawa na miaka 1000. Pelekwa kwenye mahakama huko akidungwa tu. Sasa au jamaa hapasa hata kuangalia uso. Maana ukishaambiwa uinamishe uso hutaki hata kuangalia. Qultu, nani huyo? Qultu, nani? Nani huyo? Hiyo qultu ya nani? Mtume Muhammad anasema nikauliza. Maana hapa si Jibril anamsimulia nani? Anamsimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qultu, nikauliza, ya Jibril, man huwa? Huyo kijana atakuwa ni nani na anatoka wapi? Qultu, nikauliza, ya Jibril, ewe Jibril, man huwa? Nani huyo atakayekuwa anabondwa kiasi hicho apelekwe kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu, halafu Mwenyezi Mungu atamghadhibikia sana, pelekeni kifudifudi huyo, buruteni tu, buruta. Qala, akafanyaje?
Akasema.
Nani huyo?
Jibril.
Shabun min ummatika. Ni nani?
Kijana katika umati wako.
Ni kijana katika umati wako. Ndio sisi wana Simba na Yanga, ndio sisi sasa. Ndio. Qultu, alafu nikauliza tena, kijana katika umati wangu? Ni kijana katika umati wangu? Kuna vijana kwenye umati wangu wataletwa kiyama kwa hivi unavyoeleza. Akauliza, wama dhambuhu? Wama dhambuhu? Huyu kijana kwenye umati wake dhambi yake ni nini? Atakuwa na dhambi gani huyu? Apigwe namna hii, aburitwe motoni kwa namna hii, dhambi yake nini? Qala, Jibrili akajibu. Qala, Jibrili akajibu, dhambi yake adraka shahra Ramadhani. Huyu aliufikia mwezi wa Ramadhani kabisa. Huyu kijana huyu Ramadhani ilimkuta yuko katika umati wako huyu. Tuko kwenye riayatu, lazima kuchunga Ramadhani, itabidi chunge sana wakati wake, sio kuchelewa. Adraka shahra Ramadhana, huyu alipata kabisa mwezi wa Ramadhani. Faasa Allah fihi, akafanyaje? Akamwasi Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani. Ndio namuona huyo. Ya maelezo nakupa haya ndio yatatokea katika watu wako, watakuwekwa hapo. Weka hapa. Yanga lazima aingie fainali, weka hapa 20 hapa. Asaita Allah fi Ramadhan. Sicheza kamari. Lakini pia inaweza kumsema uongo. Simba haiwezi kufungwa mara mbili, unajuaje? Wewe unajuaje? Tuangalie hivi, unaona ni vitu vidogo hivi. Kwani hapa yametajwa maasi yake? Hayakutajwa. Ni kuasi tu ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Na usikulete Ramadhani ni mchana, Ramadhani mchana, usiku sio la. Kwani wale akina Jibrilu wanateremka mchana usiku? Jamani, wanateremka mchana usiku? Mwezi gani? Kama usiku ndio wafanya maasi, tanazzalu malaikatu waruhu fiha. Unaona wale ni wapuuzi kabisa, yaani muda wa kuja malaika wewe waasi. Asallahu fihi walam yastaghfirillah, walam yastaghfirillah, na hakumuomba msamaha nani? Hakumuomba msamaha Mungu. Ile wimbo ya yule alikuwa anasema vibaya, anasemaje ile? Haijatulia yeye. Maana kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu tulisema ili maghfira yakubaliwe uwe na sababu ngapi? Uwe na sababu ngapi? Uwe na sababu nane. Utumize vigezo vinane ndio maghfira yakubaliwe. Sasa utamtaka msamaha una vigezo vile tulishavisoma eh? Kama mfanye mtwala shule tena na kufanya walam yatub ilaihi, na hakutubia kwa Mwenyezi Mungu. Vitu vile vimekutana eh? Vimekutana istighfar na nini? Kwa hiyo hiyo istighfar hiyo ili iwe istighfar inatakiwa istighfar gani? Majmuu au jina jingine makrun. Hiyo. Sorry, astaghfirullah, astaghfirullah. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema man swama Ramadhana, akaweka sharti mbili. Hakusema man swama Ramadhana ghufira lahu ma taqaddama. Kwa sababu hadithi ingekuja hivyo tu simple. Man swama Ramadhana ghufira lahu ma taqaddama, atakayefunga Ramadhana atasamehewa dhambi yake. Lakini haikuja hivyo hadithi, haikuja hivyo. Man swama Ramadhana, alafu akasema imanan tena wahtisab. Mbona kusema imana tu? Kutaka thawabu ndio kuzungumza anga na simba ndani ya mwezi wa Ramadhani umefunga. Unapoteza muda wa dhikri bure. Kama Sayyidina Ali karamallahu aliacha kula nyama kwa sababu kuitafuna ile nyama mpaka kuja kuimeza inampotezea tasbihi ngapi? 50. Aliacha nyama halali. Kwa nini watu kuzungumza? Nimefunga. Ni kama vile vile mtu akutukana nimwambie inni sahi nimefahamu. Hapana. Tunaambia mwezi ukisha. Hata kama alifuata kwa maneno, unajua mtafungwa, nimwambia walam yatub ilayhi kay yaghfira Allahu, ili Mwenyezi Mungu afanyeje? Kwa hiyo lazima ulete mambo mawili, ulete istighfar, ulete na nini? Na toba. Sio istighfar peke yake. Na ndio tunalalamika hapa, tumwambia Mwenyezi Mungu astaghfirullah, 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 tuba alaina, tuba, kwa sababu ni mambo yanayofanyaje, yanaendana, yanafuatana hayo. Lakini pia Sheikh leo ametukadirisha ile waghfir lana wali istighfar, katika sababu zile lazima uwatakie maghfira na nani? Basi anasema fa akhadhahu Allahu baghtatan, Mwenyezi Mungu akamkamata ghafla, manake alimuua kabla hajatubu. Basi anasema fallaha Allah fallah Allah, ndio kusema Allah Allah. Jamani, nakwambieni acheni kwa jina la Mwenyezi Mungu kufanya upuuzi. Acheni kwa jina la Mwenyezi Mungu kufanya upuuzi, ibadallah. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, isma'u biadhanikum, yasikilizeni vizuri haya kwa masikio yenu.
Usikivu kamili. Fallallah ibadallah, na kutajieni Mwenyezi Mungu, acheni kuchezea mwezi wa Ramadhani. Na kutajieni Mwenyezi Mungu, acheni kuchezea mwezi wa Ramadhani, enyi waja Mwenyezi Mungu. Isma'u bi adhanikum, sikilizeni hadithi hii kudusi kwa masikio yenu wenye kusikiliza vizuri, sababu si kila masikio anasikia vizuri. Mwenyezi Mungu anasema anasikia vizuri, ila man alqa sam'a wa huwa shahid. Kuna mtu anasikiliza lakini hayupo. Msikilizaji mzuri ni yule alqa sam'a wa huwa shahid.
Irudie kidogo.
Wapi?
Wallah.
Fallaha Allah, na kuwapieni Mwenyezi Mungu na kupieni Mwenyezi Mungu, au na kutahadharisheni kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, na kutahadharisheni. Ndio mtu asema bwana Allah Allah bwana, usiache kwenda Allah Allah bwana, ndio hii fallah Allah. Isma'u bi adhanikum, sikilizeni vizuri hadithi hii kwa masikio yenu yenye kusikia. Watadabbaru, kwa nini? Watadabbaru biqulubikum, na zingatieni kwa nyoyo zenu. Sikilizeni kwa masikio. Watadabbaru biqulubikum, na zingatieni kwa nyoyo zenu. Falaalla Allah, inawezekana Mwenyezi Mungu. Falaalla Allah, inawezekana Mwenyezi Mungu yuballighakum. Nimeisoma hivyo eh? Kwa maana ya kukadiria kuna an pale, an yuballigha, unaweza kuikadiria hivyo. Anaposema yuballighukum ni sawa. Falaalla Allah, kwa hakika inawezekana Mwenyezi Mungu yuballighakum, akakufikisheni, yuballighukum, akakufisheni marghubakum, marghubakum, kwenye matarajio yenu, marghubakum, kwenye matarajio yenu. Wayaghfir alazima, na akasamehe yaliyo makubwa. Wayaghfir alazima au wayaghfiru alazima, na akasamehe yaliyo makubwa min
Dhunubi.
katika madhambi. Kifunga Ramadhani vizuri, yapo madhambi makubwa pia anaweza akatoka. Ameweka namba 2, unateremka chini, kataja kitabu Bustanul Waidhina wa Riyadus Samiina, kitabu kizuri sana hicho, kwa maana kwamba ukihitaji maelezo zaidi nenda huko, au yeye inawezekana kayanukuu kupitia kitabu hiko. Ndio maana akasema qala al-alama Ibn Jauzi. Nani tumemwacha turudie, lakini tumekwenda taratibu. Naam.
Kidogo shekhe, fa akhadhahu Allah.
Fa akhadhahu Allahu baghtatan, akamchukua Mwenyezi Mungu ghafla, manake akamfisha. Mwenyezi Mungu akamfisha. Na tulisema katika matarajio ambayo tuliona matarajio yako aina kadhaa. Kuna matarajio mabaya yanaitwa ataswifi, sawa? Taswifi. Ramadhani nyingine ikija nitafunga vizuri bana, ngoja kwanza nimalize. Ramadhani nyingine nakufa hapa katikati.
Shekhe, hii yubalighukum, akakufikisheni.
Kwenye matarajio sisi tunatarajia tufutiwe madhambi. Sasa sikilizeni huu hadithi vizuri na uzingatie, huenda Mwenyezi Mungu akawafikisheni kule. Haya, darasa letu leo linaishia hapa. Allahu wa rasuluhu a'lam.